Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku za hivi karibuni kulitokea na stori kubwa sana mitandaoni ya kuanza wanawake kutishiana.
Yep.
Unajua sisi wanaume bwana hatunaga vitu kama hivyo.
Kuvimbiana. Hizo mambo hamna.
Mwanaume ukikutwa upo kwenye ushindani kama huo, tunakutoa kwenye kundi la wanaume.
Moja kwa moja.
Mabaharia bwana, tunaga watu wa hivyo sisi.
Yaani moja kwa moja unakuwa upo.
Kwa hivyo vitu bwana ni vya wanawake.
Kweli.
Sasa kulitokea na ushindani fulani hivi wa kuvimbiana kuhusiana na mazingira ya ndani kwa mastaa wa Bongo, au sio?
Okay. Kwa mama star.
Pamoja na South Africa. Sasa Zari the Boss Lady yeye bwana aga niyo tabia ya kuonesha ndani kwake, chumbani kwake, kitanda ambacho analalia, ofisini kwake, sebreni, wapi nje, au sio?
Na kweli mazingira ni mazuri.
Mazingira ni mazuri sana. Sasa Nandy bwana baada ya kuja Kofi,
Papa Mobimba.
Papa Mobimba Mopao mwenyewe ikaonekana kwamba vile vyombo ambavyo anavitumia haviko quality, au sio?
Mopao.
Ya, ni vyombo fulani hivi ambavyo kutokana na ustaa wake ni vikali, lakini kutokana na ustaa wake, hadhi yake, hakutakiwa kutumia hivyo vyombo.
Watu wanataka sio kwa wakati sisi ndo tunaaminia, yani sisi wengine ambao sio mastaa vile ukiona vyo ndani unasema da Mungu shano CV nimeshona na kabati la vyombo nini, vyombo vyenyewe ndio vile kama vya Nandy.
Tulimkubali.
Na hapo umejitahidi.
Sasa watu hawakumkubali wakamnunulia vyombo vingine na nini na vitu kama vile. Sasa watu wakaanza kusemaje? Aha, kwa kumbe bwana watu aga mnakataa kutuonesha ndani kwenu kwa sababu mnajua kuna vitu vya hovyo hovyo.
Manake
Kukuta sio vyombo tu, hata kitanda ambacho unalalia au mazingira, watu aga wanapiga sana picha kwenye milango.
Sure.
Unakuta mtu amefunga nyumba yake, afunga kabisa na komeo, alafu anapiga picha kwenye mlango.
Hapo anapiga picha pale mlangoni.
So unajua tena kwenye mlango mtu hawezi kukosoa chochote kilichomo ndani.
Hawezi kujua kama hapa kuna nini nini.
Au sio?
Kweli.
Sasa wakaanza kumpa hongera sana Zari the Boss Lady, na ikawa ni kama vile challenge kwamba bwana, wakaanza kumtafuta Wema Sepetu, naye akapatikana yuko kwenye kioski, huko nyuma anaonekana mazingira ni machafu, kwa akaonekana ni mchafu sababu nguo zimerushwa rushwa ovyo ovyo, kwa hana mpangilio kulingana na timu.
Machafu, okay. Kulingana na timu hizo.
Wakamleta pia mwanadada nani huyu,
Nanili Paul nani Kajala.
Kajala mwenyewe, au sio?
Yep.
Kajala Masanja yeye wakaonekana kwamba yeye pia mazingira ndani yako vizuri.
Okay.
Unaona, Nandy yeye ndo akawa ameharibu kwenye vyombo. Kwa hiyo sasa Zari the Boss Lady akawa amejichukulia ushindi. Sasa hivi Tanasha Donna Oketch na yeye bwana kaonekana kujibu naye mapigo, katuonesha kipande kidogo. Si unajua tena huyu mdada yaga ni kidogo tu, alafu anatembea.
Anatembea. Kwa yupo siku mtaona yote.
Yaani hivyo siku tutaona yote. Anapenda kuonesha zile favorite part ambazo anazipenda kwenye nyumba yake.
That's the only silhouette y'all getting, motherfuckers. Have a good.
Okay.
Kwamba sehemu ambazo anazipenda kwenye nyumba yake, kama anatuoneshaga bafuni, sometimes pia anatuonesha jikoni, kwamba ni
Jikoni.
That's the only silhouette y'all getting, motherfuckers.
sehemu ya pili ambayo anaipendi ikitoka bafuni,
Kweli.
Have a good.
au sio? Sasa hivi bwana katuonesha hapa ni hizi ni kabati ambazo ametunzia vitu vyake, au sio?
Okay.
Hapa kuna nguo, lakini vile vile kuna viatu nini, sema ametoka kidogo alafu akazima taa haraka haraka.
Lazima taa. Inatosha.
Hataki waanze kuchambua.
Hataki waanze watu mwanze kuzoom mfanyeje. Chap.
Mabaharia
Wataanza kusema mbona kabati imekaa hivyo? Lakini washamaliza mchezo, ashamaliza mchezo hapo yeye.
wataanza kusema hai jaja.
Waachie kazi, watakuja wataanza kukosoa baadaye. Watakuja watu wazee wa kazi.
Watakuja
Mimi sioni kasoro yoyote hapo, lakini kuna wataalamu wa mambo watasema kabati kwanza hiyo ni old version, ni ya zamani.
wataanza kusema haina vitu.
Kabati imekaa kama si mara nanili ofisi ya mwalimu mkuu. Kabati si, watu wana mambo ndugu yangu. Wewe kabati hiyo kabati sio kuwekea nani mafaili ya shule.
Wewe mwenyewe ndo unamwambia nini?
Hapana. Mimi naona kabati iko fresh, iko poa kabisa, lakini kuna watu sijawahi hata siku moja, lakini naamini kuna watu ambao ni mahaters.
Kama siku zote hujawahi kumkataa Tanasha. Kweli.
Watakuja waanze kusema kabati oh, kama second master anapanga mafaili yake, kabati si imekakaaje, si kama kwa wataanza kumchambua baadaye. Wewe utakuja uone tu hapo. Mbona kabati kama mwalimu wa darasa? Utasikia hadi nakupa tu muda, ni muda tu hapo. Swala la muda wanasema watu.
Lakini sema mle ndani kwa Tanasha pamekaa vizuri eh?
Pamekaa poa sana. Pako sawa, pako fresh sana. Alafu nyumba unajua ni ya mwanamke. Safi sana. Ni mpambanaji yani. Mimi nimependa sana of course.
Pako fresh mno.
Unajua kina Zari hawa hawawezi wakalingana na aka katoto kadogo kwa sababu wao wameanza kutafuta pesa long time.
Ya hakika kabisa.
Pindi hata bado kanasoma aka. Zari yeye kashaanza kujishughulisha.
Sasa ukiangalia miaka 25, miaka mingi sana.
Miaka 25 kwa 41, unadhani mchezo?
Kwa Zari tuchukulie kipindi na miaka 25 labda ndo alikuwa
Yani ni kwamba kwa haraka haraka sawa, kwa haraka haraka sawa.
Okay.
Zari ana miaka 16. Tanasha ndo anazaliwa.
Moto miaka 16
Zari ana miaka 16.
ndo anazaliwa.
Tanasha anazaliwa.
Mbona ni hatari sana.
Yeah?
Kwa maana yake kwa wale kuna madada wengine wanawahi sana kuchipuka chipuka, wanajua sana, anakuta mshaanza kuwajua wanaume.
Zari anamzaa Tanasha
Miaka 16 ya unamzaa kabisa, yani bila hata chenga, yani wale kuna watu wanazaa na miaka 13, 14, 15.
15.
Kwa hiyo wengi sana yani mabii.
Tena 15 asivni.
Hatuongelei tena 15 mabii.
Miaka 15 wale
Wanawake yani mabinti ambao wamezaa na miaka 15 ni mabii. Yani sio, yani mabilioni ya kutosha, yani mengi, ni wengi.
mabilioni.
Kwa hiyo maana yake kumbe Zari Tanasha itakuwa muite mama.
Zari.
Tanasha akimwa Zari itakuwa muite mama. Kwa unakuta mazaki na Zari anaweza kata na Tanasha na miaka hata 45 hivi.
Maana yani Zari anaweza kwa uhalisia. Zari ni mama yake mdogo na Tanasha.
Ya kabisa, hiyo yenyewe ipo constant. Na hata Hamisa pia. Hamisa kama ni kweli, hata kama ni kweli kabisa hiyo yani.
Unapinga?
Kwa hata Hamisa kama na miaka kama ile miaka yake anayosema ni 26 ni ndo yenyewe.
Hamisa.
Kama mama mdogo pia naye ndio amwite mama mdogo.
Mama mdogo?
Lakini sasa unaposema hivi kuna timu Zari wanakusikia.
Amna mimi sikiliza. Hapa sisi tunaongea, tunapiga story.
Sasa wenyewe maana yake kusema hivyo una maana kwamba Zari the Boss Lady ni umri umeenda sana. Kwa ndio maana mnasema kwamba timu Zari mimi simo, lakini mimi huyu ndo alikuwa ananianzishia mada, mimi najaribu tu kazia kazia kwa sababu mimi sitaki kuamini kama Tanasha anaweza kazaliwa na Zari the Boss Lady. Anaweza kama mama mdogo.
Mama mdogo?
Hata pia Of course kwa sababu kwa miaka 16 ni kawaida kabisa.
Akicheza wanazaliwa. Miaka 16 mtu ndo anazaliwa.
Kawaida kabisa, yani yeye kama kalizaliwa miaka 16, kuna watu ambao wamebeba mimba miaka 14, 15. Kwa hiyo unakuta hapo huyu hapo ni mtoto.
Mama na mtoto Mama na mtoto wote walikuwa kwa bwana mmoja.
Hata mtoto hata wa pili kabisa. Umeenda mbali sasa hapo. Hii kesi ni yako. Hii kesi hainihusu. Hii kesi hainihusu. Umeenda mbali.
Diamond manake alichukua mama na mtoto.
Umevuka mipaka. Yaani mipaka tena umevuka mipaka ukaangukia Korea Kaskazini. Watacheza na wewe Kim Jong Un. Watacheza na wewe.
Lakini yote na yote ni part tu ya stories hapa na pale tunajaribu kupiga.
Sio serious.
Lakini ki serious kabisa. Tanasha maisha, yani uwezo kumlinganisha mafanikio ya Tanasha na ya Zari mkayakompea. Au sio?
Kabisa.
Tanasha hapa alipo kwa uwezo wake.
Bado anapambana.
Labda akija kufikia umri kama wa Zari, anaweza kuwa mbali zaidi.
Ndio tuangalia zaidi ya maelezo ya of course, kwa sababu kama sasa hivi miaka 25 kuna watu ambao ni wa kiume wa miaka 25 hawana kitu.
Unaona kama mimi sina chochote.
Mwenyewe mimi japokuwa sasa hivi ndo na mpango wa kununua ndinga, lakini sina chochote, hata hela ya kununua gari sina, lakini na mpango. Sina hela ya kununua gari hata shilingi 1000 sina, lakini nina mpango wa kununua ndinga. Kwa hiyo nitakuwa nalala kwenye gari.
Kwa hiyo unaanza na ndinga kwanza.
Nitalala kwenye gari kama mafuta, kama petroli.
Utaolea.
Mle mle tu ndani.
Na unaweza kuolea mle mle.
Yaani ikiwezekana na paki popote, hata kituo cha polisi nafika naiweka hapo afu nalala mle mle. Nasema tulia hapo hivi. Kwa usalama zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.